Yes, hello. Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. This is Pastor Melvin once more, and this is the sixth episode ya Prophets and Prophecies. And I know God will bless you. Wacha tukaombe. Baba, ninasema ni asante kwa uaminifu wako. Tunapoenda kujifunza neno lako, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kumsaidia mnayesikiliza akaelewe kila neno. My Father, because you've said we shall know the truth, and the truth shall set us free. Oh God, as we learn from your word the truth, let us be set free. In Jesus' name we pray this, believing and trusting. Amen. Kwa hiyo msikilizaji wangu ni Pastor Melvin, na tumekuwa tunajifunza kuhusu prophecies na prophets, kwa sababu hii ni huduma ya maana sana ambayo imekuwa abused na imekuwa abused sana, na ni huduma moja ambayo shetani anaitumia sana kwa sababu ni ya maana sana. And tumekuwa tunajifunza kuanzia episode 1 mpaka 5, na sasa ningependa tuendelee kwa hii episode 6, kwa sababu tunapoendelea ninajua kwamba unajifunza na Mungu atakubariki sana wapendwa. Hakuna kitu kizuri kama kujua kweli. Na kabla sijaendelea, ningependa kuweka misingi ya somo ambalo ninafundisha leo, na nitasoma kitabu cha Hebrews chapter 1 verse 1 tunapoendelea katika hii episode. Hiyo ndio nataka iwe verse yetu ya msingi ninapoendelea kutoka hii episode ya 6. So the book of Hebrews chapter 1 verse 1. Nipenda kusoma Hebrews chapter 1 verse 1. Inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na babu zetu, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anamshukuru Mungu kwa sababu neno lake lenyewe waga linajieleza tu. Biblia inasema Mungu ambaye alisema na baba zetu kwa namna nyingi wakati uliopita. Hapa kuna nyakati mbili, kuna nyakati zilizopita na kuna nyakati zilizopo sasa. Anasema ambaye alisema. Kwa hivyo jinsi ambavyo Mungu alisema na baba zetu, amebadilisha njia ya kusema leo. Zile zamani Mungu waga anaziita zamani za ujinga, ambapo watu hawakuwa na ufahamu. Mungu alitumia kwa njia nyingi, alitumia manabii. Ndio maana unaona hata watu kama akina Samueli, unaona watu kama akina Samueli lazima wangeelekezwa, waonyeshwe jinsi ambayo hata wakati Mungu anaita Samueli hakuwa anaelewa, hawakuwa wanafahamu. Biblia inasema wakati ule mambo ya Mungu yalikuwa adimu, yani haikuwa watu wanaelewa sana. Sasa ndio pale Mungu anakutofautisha nyakati zile jinsi alivyosema, kwa sababu Yesu alikuwa lakini hakuwa amefunuliwa. Yesu hakuwa amefanyika mwili. Yesu hakuwa ameingia ulimwenguni. Sasa enzi zile Mungu alikuwa ananena tofauti. Ndio pale nasema zamani zile Mungu alinena na mababa zetu kupitia manabii. Mstari wa pili unakwambia lakini mwisho wa siku hizi, siku hizi ni zile zilitabiriwa zamani na Joeli. Anasema siku zinakuja ambazo watu wataona maono. Unaona, yani watu watakuwa wanaona maono, wazee wataota ndoto. Ndio hizi sasa siku ambazo Yoeli alikuwa anazitabiri, anaongea kuhusu hizi siku. Kwa hiyo leo tunapoishi katika hizi siku, tunaishi siku ambazo utabiri unatendeka, sio siku ambazo ndio kunatabiriwa. Hapana. Biblia jinsi ilivyoandikwa, ndio maana kuna Old Testament na kuna New Testament. Old Testament ni enzi zile za zamani, lakini New Testament ni baada ya sasa Yesu amefunuliwa. Ni muhimu kuelewa hii. Jinsi kabla Yesu hajafunuliwa na baada ya Yesu kufunuliwa, mambo yamekuwa tofauti. Mungu ananena tofauti. Enzi zile alikuwa ananena na wao kupitia manabii. Leo ananena na sisi kupitia Yesu Kristo, mwana Yesu Kristo ambaye amemfanya. Ukisoma mstari wa pili inakwambia eti mwisho wa siku Hizi amesema na sisi katika mwana. Amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hivyo unapokuwa ndani ya Yesu, nataka uelewe kitu. Unabii wowote ule uko ndani yako, kwa sababu the spirit of Jesus Christ is a spirit of prophecy. Wapendwa, ningependa uelewe sana. Sasa nimekueleza kuhusu the Old Testament and the New Testament. Nikakwambia nyakati zile Mungu alinena tofauti, kwa sababu watu hawakuwa bado wameelewa sana kuhusu mambo ya Mungu. Yesu hakuwa amefunuliwa. Sasa tunaposoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 3, sababu nataka uelewe sana hii huduma ya prophecy na prophets inatokea wapi. Sababu wengi wanafikiri kutabiriwa ni kwamba utaendesha gari au utajenga. Amna, huo sio utabiri. Nataka nikurudishe nyuma ili uelewe mahali ambapo manabii walitumwa na walitumwa kwa kazi gani na walikuwa wanawaambia watu vitu gani. Mahali popote ambapo kulitokea uasi au kulitokea dhambi au kunakuja vita au shida kwa sababu ya dhambi, manabii walitumika kuwaonya watu. Manabii walikuwa wanawaonya watu, wanawaambia Mungu anapanga kufanya jambo fulani kwa sababu ya dhambi, kwa sababu mmemkosea. Kwa hivyo mtubu au msipotubu, jambo fulani litafanyika. Tofauti sana na manabii wa sasa. Kila nabii leo atakwambia utaendesha gari, utajenga nyumba, ninaona ukienda Amerika, utaoa, utaolewa. Ukirudi kwa manabii wote ambao walitabiri nyuma, hakuna nabii hata mmoja alisema mambo kama hayo. Ila kizazi cha sasa kinashangaza, sababu kizazi cha sasa hakitafuti sana kujuana na Mungu, ile personal relationship. Na mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, msikilizaji, hakuna kitu kizuri kama kutafuta personal relationship na Mungu. Nimekwambia the spirit of Jesus is a spirit of prophecy. Tutasoma hapo. Nataka uelewe hiyo, ushike sana. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, unabii wote uko ndani yako wewe ambayo ni mwamini. Mungu aga anafanya kazi na wale wanamwamini. Si kama unaelewa. Hebu naomba tusome hizi enzi za kitambo uone kile kilikuwa kinaendelea. Soma kitabu cha 1 Samuel chapter 3 verse 1 inasema, basi mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Sikiliza. Basi mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Kuna kitu nataka kujulisha hivyo. Hapa tunamwona Samueli ni mtoto anamtumikia Bwana mbele ya Eli. Kumaanisha nini? Eli alikuwa ndio kiongozi wa nani? Kiongozi wa Samueli. Anamwelekeza njia. Tuko kwenye kizazi ambacho watu wengi hawataki kuelekezwa njia, kwa sababu kila mara Mungu anafanya jambo atatumia mtu. Sasa ni wewe ujue yule mtu anayetumika ni mtu wa aina gani kwa maisha yako. Ni mtu wa Mungu. Na ili uweze kujua kama ni mtu wa Mungu, lazima uwe na roho wa Mungu ndani yako. Unanisikia? Ndio maana Mungu hata katika ukisoma maandiko kupale tulikuwa tumesoma kwenye episode zilizopita, 1 John chapter 4, Mungu anawaambia watu lazima upime kila roho, usiamini kila roho. Sasa hapa hauwezi kupima roho kama wewe hauna roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu ndani yako anakuja vipi? Kitu cha kwanza, unapompokea Kristo maishani mwako, unapewa kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakuelekeza. Biblia inamuita mwalimu. Kwa nini Roho Mtakatifu anaitwa mwalimu? Mwalimu kazi yake ni kufundisha. Mwalimu anakuelekeza jinsi utafanya, jinsi utapita. Mwalimu kazi yake ni kukufundisha tu, ila hata kufanya wewe upite. Anakuonyesha ukitaka kupita mahesabu hapa unafanya hivi, hii ndio formula, ndio hivi na hivi, lakini hata kufanyia mpaka umsikilize vizuri, umuelewe, Wapendwa, na kile anakufundisha uweke katika practice. Katika kuweka katika practice, mara kwa mara utaelewa. Na the more unaweka haya mambo katika practice, unaelewa na inakuwa more effective. Kesho na kesho kutwa ukiletewa mtihani unaweza kupita. Kazi ya mtihani ni nini? Ni kupima kile ambacho ulichokisoma. Ndio maana hata maishani kuna majaribu. Kazi ya mtihani ni kuja kuona kama umeelewa. Sijui kama unanielewa msikilizaji. Sasa angalia, Eli alikuwa ni mwalimu wa Samueli kumwelekeza na kumwonyesha. Kwa nini? Inasema basi mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Ili umtumikie Bwana, lazima kuna mtu Mungu aga anatumia akuelekeze. Ninapokuambia kuhusu hii, kwa nini nakuelewesha hivi? Ili ujue lazima uwe na mwelekezaji. Nabii ni mtu wa maana sana, lakini sio kila nabii ni nabii wa kweli. Sio kila mwalimu ni mwalimu wa kweli. Kuna mwalimu anatumika kukupotosha. Sasa lazima uwe na ufahamu au na idea ya kile ambacho unafundishwa. Na hapa ndio inakuja wewe mwenyewe. Je, unasoma neno la Mungu? Wewe mwenyewe unachukua wakati na Mungu? Sababu ukiwa mtu wa kuchukua wakati na Mungu, yoyote ataingia kwenye maisha yako, Mungu atakuwa amehusika. Lakini uhusiano wako na Mungu usipokuwa sawa, hapo waweza kudanganyika, kwa sababu shetani atakuja kwa mfano wa walimu wa kweli. Sijui kama unanielewa. Aya, neno linasema hivi, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Ndio nataka uelewe, kile kilikuwa adimu ni neno la Bwana. Alikuwa linaeleweka, linapatikana ovyo ovyo. Yaani adimu, watu hawakuwa wanaelewa, hamna ufahamu, hamna wa kukufundisha. Sio kama enzi hizi unakuta Biblia zipo kila mahali, mtu anaweza kusoma. Lakini watu katika uzembe wa kusoma neno, hawataki kusoma neno. Watu wanataka kusomewa neno. Watu wanataka miujiza. Watu wanataka utajiri. Watu wanataka tu kuombewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kupitia hiyo njia, ibilisi mwovu shetani ameweka watumishi wengi wa uongo, kwa sababu wewe hauna haja na Mungu, haumtafuti Mungu, hautafuti uso wa Mungu. Kama unakumbuka tulisoma na wewe kwenye kitabu cha Deuteronomy kwenye episode za nyuma, Deuteronomy 13, eti kukizuka nabii kati yenu akafanya miujiza, akafanya ishara, usimfuate. Na akwambie twende tuabudu miungu mingine usioijua, usimfuate. Lakini kizazi cha sasa hawana hiyo misingi. Wakisikia kuna kanisa fulani imefunguliwa wanaenda. Kuna watu fulani mahali wanapona sana wanaenda. Kuna mahali miujiza inafanywa wanaenda. Hawapimi roho. Wengine katika hiyo njia wa maisha yao wamewekewa mapepo. Wengine maisha yao yameharibiwa. Wengine maisha yao yamevurugwa. Kwa sababu uhusiano wako na Mungu usipokuwa sawa, utakutana na uongo wa shetani. Uhusiano wako na Mungu, ikianza na uhusiano wako na Mungu, yoyote ataingia kwa maisha yako, na sio mtu ambaye wakufaa. Yoyote cha uongo kitajaribu kuja, Mungu hawezi kukubali upotee. Nataka unielewe sana. Sasa neno linasema hivi. Neno linasema basi mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Mungu lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, yameanza kupofuka, asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Nisikilize, naongea kuhusu Eli. Taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Nisikilize vizuri. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Sikiliza, yuko hekaluni lakini hamjui Bwana. Wengi wako makanisani hawamjui Bwana. Wengi wanahubiriwa lakini hawamjui Bwana. Wengi wanaenda kwenye miujiza lakini hawamjui Bwana. Angalia, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuwa wanasoma neno lakini hakuna mafunuo ya neno. Ndio unaona wasomaji Biblia ni wengi, waombaji ni wengi, makanisa ni mengi, lakini haimtishi shetani wala haizuii uongo kuendelea. Kuna kitu kinaitwa kumjua Bwana, na ilikuwa Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Sikiza mambo mawili: kumjua Bwana, kitu cha pili, neno la Bwana kufunuliwa kwako. Hayo ni mambo mawili ya maana sana. Unaweza kuwa unaenda kanisani na haumjui Bwana. Samueli alikuwa analala hekaluni, yuko na mtumishi anaitwa Eli, analala hekaluni usiku, analala, anaamka, anakaa, kila kazi zake zote anafanya hekaluni. Lakini hiyo haikumfanya amjue Bwana. Kuna kuwa kanisani, kuna kumjua Bwana na kuna kufunuliwa, neno kufunuliwa kwako. Wakati neno linafunuliwa kwako, hauwezi kufuata miujiza. Miujiza itakufuata kwa sababu unaufahamu. Na kila neno ambalo linaletwa kwa njia isiyopaswa, utaelewa. Kwa sababu ya nini? Neno la Bwana limefunuliwa ndani yako na unamjua Bwana. Naomba nikusomee maandiko hapa uone kitu. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 22, that is Matthew chapter 22 verse 29, inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea. Sikiliza, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Angalia kile kitu kinafanya watu wanapotea. Mungu hataki yoyote apotee, anataka kila mtu awe na uzima. Lakini kwa kukosa kujua haya mambo mawili, mtu aweza kupotea. Na ndio unaona enzi zile Samueli lazima angelelewa katika neno, katika kujua jinsi ambavyo Mungu anaongea, katika kujua kwamba kutofautisha. Hakuwa anatofautisha wakati Eli ameongea, na hawezi kutofautisha wakati Mungu ameongea. Sijui kama unanielewa. Yeye sauti ile alikuwa anasikia ni ya Eli, kwa sababu Eli ndio alikuwa amechukuliwa kumtake care. Eli ndio alikuwa amechukuliwa kumlea. Ndio maana nawaambiaga watu, wakati ambapo unaelekezwa kwa mtu wa Mungu wa kweli, sababu sio kila mtu wa Mungu wa kweli. Ni vizuri unapokuwa serious na Mungu, Mungu hawezi kukubali uingie kwenye kanisa la vituko na usifahamu. Roho ya Mungu iliyo ndani yako itapingana, itakataa. Wengine unafikiaga wanakutabiria, kumbe ni mapepo wanakujaza. Usiwekewe mikono ovyo ovyo, sababu tuko katika kizazi ambacho ni mtu ni mtoto wa wote. Kila mtu ni baba yake. Hata nature yenyewe inakwambia wapendwa, mtoto hawezi kuwa na baba wawili, ana baba mmoja. Lakini kizazi hiki watu ni watangaji tangaji. Baba ni mmoja. Ndio maana unaona Eli alimlea Samueli. Hauoni mwingine akiingilia pale. Sababu Mungu anapokuelekeza, ni wengi Mungu aliwapa watu wa Mungu wa kweli wa kuwaelekeza, lakini kwa sababu kuna vile mtu anataka. Na watu wengi hawapendi kukemewa, watu wengi hawapendi kuonywa, watu wengi hawapendi hayo mambo. Hawapendi kweli. Unaona anahama kanisa sababu unataka kuoa wake wawili, umwambie na mchungaji hapana, haiwezekani, hii si sawa, ridhika na mke wako. Wengi wanataka aambiwe, haina shida ndugu, haina shida. Labda kwa sababu mtu ana pesa, ana uwezo, ana support kanisa, unakuta naye mchungaji anafanyika mtumwa wa yule. Hawezi kumwambia kweli, sababu akimwambia kweli renti haitalipwa. Akimwambia kweli huduma haitaendelea, sababu naye mchungaji hana imani hata yeye. Wapendwa, naomba Mungu atusaidie. Hata kama ni mchungaji ananisikiza, Mungu akusaidie. Uweke uhusiano wako na Mungu ili nguvu ya Mungu ifanye kazi kwa maisha yako. Sababu uhusiano mzuri wa mtu na Mungu ndio inafanya Mungu akuelewe, akuelekeze. Makosa na ugumu hautakosa, lakini wakati makosa na ugumu unakuja, Mungu anakusaidia ukiwa umemwangalia yeye. Lakini ukiwa na njia zako za kujipigania na kujisaidia, mkono wa Mungu na nguvu ya Mungu hautaielewa wala hautaiona wala haitakusaidia. Unaona? Sasa tunamuona hapa Mungu anasema munapotea kwa sababu hamyajui maandiko na uwezo wa Mungu. Kile kilikuwa kinaendelea hapa ni nini? Hao watu walikuwa wanamwambia kuhusu mtu mmoja ambaye alioa mwanamke akafa, mwanamke akaolewa tena, akaolewa, akaolewa. Watu wanamuoa na kufa. Sasa wakuwa wanauliza atakuwa mke wa nani tukifika kule mbinguni? Atakuwa mke wa nani? Akili zao za kimwili wanazipeleka kwa mambo ya Mungu. Na wengi wako katika hiyo hali, akili zao za kimwili wanazipeleka kwa mambo ya Mungu. Wanataka Mungu aoperate kulingana na vile akili zao wanafikiria. Yona watu wanatabiri mambo kimwili, wanatabiri kimawazo, wanatabiri kile ambacho tu wanafikiria wao, sio kwa roho wa Mungu. Ndio maana unaona katika prophecy za leo hazitimiagi nyingi, kwa sababu sio neno la Mungu, ni neno la mtu. Na hilo neno unapolichukua, badala likujenge linakuongeza uchungu, badala likuondoe kwenye dhambi linakufanya mwenye dhambi zaidi, badala likuondoe kwenye hatari linakuletea mashida na matatizo na mavilio peke yake, kwa sababu sio neno la Mungu, linakuletea majuto na machozi. Lakini utabiri wowote unatokana na Mungu unakuletea furaha, amani, wala ung'ang'ani. Unajua utabiri, kwa nini mtu waga ng'ang'ani? Hebu nikuulize, wakati Ezekiel anamwangalia Mungu, Mungu anamwambia Ezekiel, je, hiyo mifupa yaweza kuwa hai? Ezekiel akamwambia Mungu, ni wewe unajua Mungu. Ezekiel alikuwa ni nabii, lakini alingoja asikie kwa Mungu, alinyenyekea mbele za Mungu, Mungu ampe neno. Ezekiel anamwambia Mungu, wewe unajua. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiria hiyo mifupa. Ezekiel akaitabiria. Hebu nikuulize, ili Mungu amwambie Ezekiel atabirie mifupa, tayari ile mifupa ilikuwa imeshapokea uhai. Mungu alikuwa tu anampa go ahead, sababu lile neno sio Ezekiel alianza kumuuliza Mungu, ni Mungu alimuuliza Ezekiel, je, Ezekiel, mifupa yaweza kuishi? Ezekiel hakuwa anaongea chochote kuhusu ile mifupa. Manabii wa leo wanajipa kimbelembele wao, neno ambalo Mungu hajanena, wala aliko kwa mawazo ya Mungu, wala aliko kwa moyo wa Mungu. Na haya mambo hayajaanza leo, yalianza kitambo. Na ndio maana hii episode ni vizuri ukielewa. Ukielewa wapendwa, hautatangatanga makanisani. Sababu imani yako waga haifanyi kazi kwa sababu uko kanisa fulani. Imani yako ni kitu kimejisimamia kabisa. Unapomwamini Mungu, imani yako ni kitu kimejisimamia iti. Imani sio dini. Imani sio mpaka uchukue chumvi ambazo watu wanapewa.
Imani sio mpaka upakwe mafuta ambayo watu wanapaka eti ndio maisha yao yawe sawa. Unajua kwa nini watu wanapewaga vitu? Wanapewaga vitu kwa sababu hawana imani. Ndio maana unaona ukienda kwa mganga, waga anatumia imani yako kukuroga. Anakupa tumavi twa kuku tumefungwa, anakuambia hii ukiweka kwa chai mara 3 kwa siku, huyo mwanaume wako atakuwa mjinga. Waga unapewa vitu kwa sababu imani yako iko duni, iko chini. Kuna mtu mmoja aliendaga hospitali, hakuwa mgonjwa, lakini alikuwa anajisikia mdhaifu mdhaifu. Alipoenda hospitali, daktari akampima akamwambia uko sawa, hamna ugonjwa wowote. Alipotoka nje ya ile hospitali alisema yule daktari hajui kutibu. Akaenda hospitali nyingine akapimwa, akaambiwa mbona uko sawa, hamna ugonjwa. Akaenda hospitali nyingine akaambiwa vile, mbona tumekupima uko sawa, hamna ugonjwa. Akaenda hospitali nyingi akapoteza pesa, anafanya vipimo vile vile, anaambiwa mbona uko sawa. Akaenda kwa daktari mmoja, alipompima akampa dawa. Alipopewa dawa akasema sasa nimepona. Shida ya mtu ilikuwa ni nini? Hakuwa mgonjwa, lakini kwa sababu alisikia mdhaifu akaenda hospitali. Yeye kwa akili zake tayari alikuwa anajua ni mgonjwa. Kwa hiyo alikuwa anangoja majibu ya kuambiwa yeye ni mgonjwa. Tayari hiyo ni imani imefanya kazi. Kwa hiyo lolote ile lazima matokeo ya ugonjwa, akiambiwa hivyo, hiyo ndio imani yake. Ndio maana alipopewa dawa sasa alisema sasa niko nafuu, nimepona. Lakini kuanzia mwanzo hakuwa mgonjwa. Alienda hospitali kama 8. Matokeo ni yale yale, mbona hamna shida, uko sawa baba. Lakini hakuamini ile. Na hivyo ndio wengi wako. Mungu atusaidie. Huu ujumbe nataka niachie hapo. Nataka tukutane kwenye episode ya 7. Mungu akubariki.